Yo, mambo vipi mtazamaji wa Habari Kwanza? Yes, hii leo bwana imetimia mwaka mmoja tangu kufariki kwa mtoto Patrick ambaye alikuwa ni mtoto wa Muna Love ambaye alifariki kule nchini Kenya. Yes, ambapo alikuwa akipatiwa matibabu. Sasa kupitia Instagram page ya Muna Love kuna ujumbe ambao yeye ameweka pale, na sisi kama Habari Kwanza tukasema itakuwa poa sana kwako wewe mtazamaji wetu kuweza kuufahamu. Muna Love ameandika kwamba anamtukuza Mungu kwa ajili yako mwanangu Patrick. Umetimiza mwaka sasa toka umeenda kufurahi na Baba wa mbinguni. Bado namshukuru Mungu kwa kuchukua, aliona umepigana vita na umemaliza. Umenipambania, ukaniokoa, ukaniacha sehemu salama. Nashukuru sana mwanangu, wewe ndio umenifanya leo hii namjua Mungu na ukuu wake. Umenifanya nijue Mungu ndio kila kitu. Umenifanya nijue bila Mungu hakuna amani ya kweli. Asante sana Patrick wangu. Mama yako napambana, sikati tamaa. Yale niliyokuahidi nitafanya, nitamtukuza Mungu mpaka mwisho wa maisha. RIP baba. Mungu atanipa familia bora, mume bora, baba bora na wadogo zako ambao watazaliwa wakimjua Mungu. Najua Mungu amenitengenezea familia nzuri na bora zaidi. Na wewe huko uliko utafurahia mwanangu. RIP shujaa wangu. Mama anakupenda sana mpaka leo hii na waza nikujengee kitu kipi ili uone tu ile thamani yako bado ipo maishani mwangu. Ila subiri mwanangu, ninavyokupenda kwa ulivyonibadili. Asante Mungu, naona hata yale yaliyonichafua wewe pekee ndio ulionisafisha. Ukanipa baraka, mafanikio, amani, na leo hii maadui waamini kama nipo hai. Asante baba yangu wa mbinguni, nitakusifu milele. RIP Patrick, na emoji ya moyo uliovunjika. Yes, hayo ni maneno ambayo aliandika Muna Love kwenye Instagram account yake kufuatia kutimia mwaka mmoja tangu mtoto wake Patrick kufariki. Sasa comments zikawa nyingi sana. Kuna mtu anaitwa Bayara Jolin, yeye akasema Damuna, every season save it purpose. Yes, nina uhakika wakati wa miujiza wako upo. Ipo siku Mungu atakufanyia kicheko mpaka uhisi uko paradiso. Believe in prayer sis, one day yes. Love you. Lakini huyu Official Kadas akasema mpaka mwili unasisimka, Mungu wangu, pole mpenzi. Huku akiitwa Asha Kiondo akisema rest in peace my son, stay strong sweetheart. Yes, kwako mtazamaji wa Habari Kwanza, fanya kuweka neno lolote hapo ili Muna Love akija kusoma ipate kumtia faraja katika kipindi hiki ambacho kwake bado ni kipindi kigumu, kwa sababu tangu mtoto wake afariki mpaka leo hii ni mwaka mmoja tu umemalizika. Endelea kukaa karibu na sisi, endelea kusubscribe. Chao chao.